Joe Bendera, ni meneja mwandamizi kwenye kitengo cha masoko na leo tumefurahi sana kuwepo hapa na pia tuna watu wetu kutoka ATC ambao ni partners wetu, na pia tuna washindi ambao tunakuja tutaelezea zaidi kitu gani wamekishinda. Kwa hiyo kwa CRDB sisi tunapenda kujivunia kwamba tunabuni sana na kauli yetu mbiu ya kusema tunamsikiliza mteja, tulikaa tukamsikiliza mteja na tukasema, je, msimu huu wa wapendanao tutafanya kitu gani ili tuweze kuwarudishia pia love kwa wateja wetu. Kwa hiyo baada ya kufikiria tukasema kwamba jinsi ya kuonyesha love kwa wateja wetu, tukasema tutafanya promotion, lakini tutataka tuwashirikishe Air Tanzania pia nao wawepo pia kawa wadau wetu wakubwa. Kama mnavyojua, wiki iliyopita CRDB ilidhamini tamasha kubwa sana liitwayo Sauti za Busara, na hii ni mara ya tatu ambayo CRDB imedhamini tamasha kama hili. Na pia tumeona sana kwamba hili tamasha linagusa sana wananchi ambao wanapenda mziki na pia Wazanzibari na pia watu wengi sana ambao wanatoka nchi za nje kuja kutembelea nchi yetu ya Tanzania na pia Zanzibar. Kwa hiyo mathalani baada ya kudhamini Sauti za Busara na jinsi tunavyojibobea katika udijitali na kutumia cashless services, meaning kufanya malipo yetu either kwa kutumia simu au kwa kutumia kadi, tukasema tufanye promotion ambayo itawagusa wateja wetu jinsi ya kuonyesha love ambayo wataionyesha kwa wapendanayo. Kwa hiyo kampeni hii ilikuwa inamfanyisha, tulichokuwa tunaomba afanye ni kwamba arekodi video ya sekunde 60 tu, atuambie ni watu gani watatu ambao anawapenda au anataka kwenda nao Sauti za Busara, na sisi kama CRDB na ATC tutawawezesha kwenda Sauti za Busara. Kwa hiyo leo tuna washindi ambao walitoa video zao, ambao tuna washindi wa nje ambao ni nje ya CRDB, na pia tuna washindi wa ndani ambao ni employees wa CRDB ambao pia nao walitoa video zao na wakashinda. Kwa hiyo leo tutakabidhi ticket, watakuwa wamewezeshwa na Air Tanzania kwenda kule, na sisi kama CRDB tutawezesha kwenda Sauti za Busara, na pia tutalipia hoteli zao kule, chakula, kila kitu. Kwa hiyo wao ni kwamba wanakuja tu na kupanda pipa kutoka ATC na kwenda kule kuenjoy Sauti za Busara. Kwa hiyo ningependa sasa hivi nimkaribishe msemaji kutoka ATC na pia naye aseme jinsi kampeni hii pia imewezesha pia kusaidia kupromote au kuipromote pia brand ya ATC. Na kama mnavyojua mwezi wa Disemba pia tuliingia pia ubia na I mean, tuliingia partnership pia na ATC kwenye malipo ya ticket zao online. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Edward Nkwabi, ni kaimu mkurugenzi wa biashara ATCL. Sisi pia kama ATCL tumefarijika sana. Tumekuwa karibu sana na CRDB. Sisi ni wateja wa CRDB na CRDB ni wateja wetu. Pia tumefanya mambo mengi na CRDB. Nafikiri CRDB ndio ilikuwa benki ya kwanza kuanza malipo ya Visa card, na sasa tumeelekea kwenye malipo ya app ya CRDB ambao kwa kweli ni faraja sana kwetu, wamekuwa ni partners wetu wa karibu sana. Katika kampeni hii kama mnavyojua ATCL tunaendelea kufungua uwigo, tumefungua safari nyingi sana hivi karibuni na tunashukuru kwamba kila tunapokwenda CRDB na wenyewe wapo. Tumeanza kwenda Bujumbura, CRDB wapo, na sasa tumeshaanza safari za kwenda Lubumbashi. Tunaona na wenzetu CRDB wanaenda kufungua kule Lubumbashi. Kwa hiyo kwa kweli CRDB wamekuwa ni benki wabunifu na nafikiri sisi na CRDB kwa kweli huwezi kututenganisha. Kwenye kampeni hii ya Sauti za Busara ambao ni kipindi hiki cha Valentine, unajua biashara yetu ya airline na quality ya watu ambao wanaruka ni muhimu sana kwetu kuhakikisha kwamba tunawafikia wateja wetu. Na katika kipindi hiki cha Valentine Tumehakikisha kwamba tunashirikiana na CRDB ili wateja wetu waweze kunufaika na safari zetu.
Jina naitwa Erica Mwaipopo, ni kaimu meneja mwandamizi biashara za kadi. Kama ambavyo tumeshaelezea kwamba kampeni hii ilikuwa imelenga lengo moja katika kuonesha upendo kwa wateja wetu, lakini pia kwa wafanyakazi wale ambao ni wa CRDB. Lakini katika kuonesha upendo tulikuwa tunaendelea kusisitiza kuhusu matumizi ya kadi kwamba cashless society tunaendelea kuijenga. Jumuiya yetu au community yetu ya Tanzania inatakiwa iendelee kuelewa kwamba tunatakiwa tuhimize kutumia kadi. Unapotaka kusafiri, Air Tanzania ipo kutusupport. Tunasafiri, unalipia kwa kadi kwenye mtandao, unalipia kwa kadi kwenye mashine za kupokea malipo. Lakini pia unapokuwa unaelekea Zanzibar kwenye Sauti za Busara, kwenye tiketi zako ambazo utahitaji pale kulipia, pia unalipa kwa kadi. Kwa washindi wetu ambao wataenda Zanzibar, wataenda katika vivutio vya mbalimbali vilivyopo Zanzibar. Kila sehemu ambapo watakuwa wanapita, tutaendelea kuwasisitizia au kuwajengea hii hali kwamba wanatakiwa walipie kwa kadi katika kila eneo watakalokuwa wanaenda. Lakini kikubwa tunaendelea kusisitiza kulipa kwa kadi ni bure na ni njia rahisi na ambayo haina shida yoyote.
Kwa jina halisia kabisa naitwa Heaven Light Michael Paul, lakini kwa jina la kazi naitwa Bobcat. Na nikaona hii challenge ya kufanya kwenye CRDB kwamba kipindi hichi cha wapendanao Valentine na kuelekea Zanzibar, nifanye nini? Nikaona okay, inabidi niwe na video ambayo itakuwa na dakika kadhaa, ni useme kwamba kwa nini nawapeleka wapendwa wangu kwenye hiyo safari ya Zanzibar. Nikaeleza na kweli nikaweza kushinda. Kwa hiyo mimi naishukuru Air Tanzania, naishukuru CRDB kwa kunifanikisha jambo hili limekuwa vizuri, na nahakikisha kwamba huu upendo nitausambaza vizuri kwa washikaji zangu, marafiki zangu wa karibu na hao nafanya nao kazi. Na mimi nafanya kazi ya kuchekesha watu kwenye mtandao na kipindi kinaitwa Bamba Live. Au nataka nikubambe hapa karibu. Bamba Live nimeanza kuifanya kuanzia mwaka 2018 ambayo ni Vox Pop Questions, maswali ya utani kidogo. Unaweza kukuuliza kwamba nchi ya Afrika inapatikana bara gani. Kwa hiyo watu wanapokosa, watu wanafurahia kwenye upande wa pili. Kwa hiyo unapoelekea Zanzibar, naweza kutengeneza content kupitia Air Tanzania na CRDB kwa pamoja ili watu waweze kufurahi na ujumbe kufikia kwa watu wengine. Mimi nashukuru sana kwa support hii hapa. Ninahakikisha kwamba nitaitendea haki kwenye hii ushindi. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Magwila Protas Mwasioke, ni internal winner, moja ya internal winner katika wale watatu katika hili shindano. Tunashukuru sana kwamba tulipata hii nafasi, na kwa hakika kwa ambao wamefanikiwa kuona video tumeitendea haki na ndio maana tumeweza kushinda. Tunaahidi kitu kimoja, ukiacha tu sisi ndani kuhakikisha kwamba watu wanatumia kadi kufanya malipo, hata huko tunakoelekea tutaendelea kuwashawishi watu kwa nguvu tuwezavyo kwamba watumie kadi kufanya malipo.